Well, pole kwa uchovu na makasiriko ya siku nzima, lakini Bongo Plus TV tunaendelea kukuletea habari pamoja na matukio mbalimbali ambaye yamekuwa yakiendelea kutrend katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Lakini speaking about entertainment news, jambo ambalo limekuwa likiendelea kutrend sasa hivi, kama utakuwa ni mpenzi wa kupitia katika mitandao ya kijamii more especially kule Instagram, utakuwa unajua kinachoendelea sasa hivi ni bibi harusi mtarajiwa. Hapa namzungumzia Jacqueline Wolper. Umeona bana? Sasa Jacqueline Wolper ndo habari ya mjini sasa hivi tunaweza kusema, right? Shughuli yake ya harusi of course imekuja, lakini ina matashtiti mengi. Tuliona bridal shower, tuliona single, tumeona divorce, lakini usiku wa kuamkia leo ilikuwa ni send off yake Jacqueline Wolper. Sasa Jacqueline Wolper of course, kwa watu ambao walikuwa hawafahamu wazazi wake wala hawajai kuona, jana ilikuwa ni siku pekee ambaye mama yake pamoja na baba yake mtu mzima Jackie walipata kuzungumza furaha. Tunajua mzazi anapokuwa akimuozesha binti yake, sasa kwa upande wa mwanamke inakuwa ni furaha moja kali kinoma, na wazazi wote wanakuwa wanatamani kabla basi hawajafariki wametimiza hilo. Sasa kwa upande wa Jacqueline Wolper pia na yeye alijichukulia hilo jambo kwa ukubwa kinoma noma, na shughuli yote nzima ya jana ya send off ilikuwa iko chini ya mama yake mzazi pamoja na marafiki zake. Sasa Jacqueline Wolper hakuonyesha tu kufurahi na kuwashukuru pale katika send off, lakini pia alikuja kuwashukuru kupitia katika mtandao wake wa Instagram. Aliposti na kuandika kwamba asante Mungu, asante wazazi wangu, baba na mama yangu vipenzi, ninaowapenda kuliko chochote duniani. Asante kamati ya mama yangu wote wa Kibaha mlioshiriki na mama yangu kwenye sherehe. Hakika mmeweza kwa moyo mmoja na mkunjufu kabisa, na washukuru. Bila kusahau ndugu wote, majirani na watu wa kanisa mlioshirikiana na wazazi wangu kwa pamoja. Asanteni sana, nawapenda na Mungu aendelee kuwabariki. Umeona bana, so huo ni ujumbe ambao uko katika page ya Instagram ya kwake bibi harusi mtarajiwa. Yes, anajitapa mwenyewe, anasema yeye ndo harusi yake ambaye inafunga mwaka, na hilo halina upingamizi kutoka katika harusi ya Nandy. Of course hii imekuwa pia ni kati ya harusi nyingine kubwa ya Star Bongo ambaye ina trend katika mitandao ya kijamii. Anyways, tuambie neno moja kati ya hiki kitu ambacho kinachoendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii actually, na una neno gani la kumwambia Jacqueline Wolper kuelekea katika siku ya harusi yake? Mimi naitwa Zakwisha De La Rose. For more information and update, check kule Instagram katika page yetu, lakini pia as my personal account, sawa kunifollow kule, najulikana kama Official Zakwisha.
Car Light Solutions ndiyo tunatengeneza lenzi za taa mbalimbali za magari. Taa kuvunjika, ikiingia ukungu, tunaitengeneza lenzi mbadala na kuirudisha kwenye hali ya upya kabisa. Pia tunatoa lenzi iliyochakavu au vipande vilivyosalia baada ya kuvunjika na kuitengeneza lenzi mbadala, kisha tunaivesha kwenye taa husika na taa inarudi kuwa mpya kabisa, wala haipauki tena. Tunapatikana Tabata Sanane mkabala na kituo kidogo cha polisi Segerea. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0714 991 371 au WhatsApp namba +447 578 682 814.